Dogo, nishapewa malalamiko yako na fundi mkuu. Yaani wewe ukipewa kazi umalizi. Alafu michezo imekuwa mingi. Kwani shida iko wapi?
Kwanza bosi, natanguliza samahani. Unisamehe. Ni mambo ambayo yalikuwa nje na uwezo wangu. Ni mambo ya kifamilia kidogo bosi.
Hivi wewe hapa umekuja kutafuta, umekuja kucheza? Familia yako wewe na kazi zangu mimi zinahusu nini hapa? Nisikilize. Kama umechoka basi ujue utarudi Mwanza. Umekuja kutafuta huko afu unaita michezo ya kipumbavu kama hiyo.
Samahani bosi kwa hilo. Nikuahidi tu haitojirudia tena.
Toka kwanza hapo.
Endeleeni. Naona mke na mume, si ndio? Mnajitawala hiyo. Mara hiyo umekuwa baba mwenye nyumba. Zumba, nimekuleta mjini kama rafiki yangu. Yote nakuonea huruma maisha yako ambayo ulikuwa unaishi kijijini. Kwa nimefanya makosa sana kuleta hapa. Wema. Haya ndio malipo unanilipa, si ndio?
Sio mimi.
Mnajificha nini sasa? Si mngeweka wazi kama mtu mnapendana? Hakuna siri tena. Na ushahidi wenu wote mkiwa chumbani, mkiwa mnafanya ya kwenu yote. Na
Lakini Tashi, mimi nitakwambia kila kitu.
Zumba!
Tashi, usijaribu kufanya chochote kile kibaya. Yaani nakuomba. Mimi nitakueleza ukweli wote. Yaani ukweli wangu wote Tashi nakueleza. Na iko hivi Tashi. Mimi nadhani mke wangu hicho kitu unachokitaka wewe hakiwezekani. Yaani kwa nini tusike nguvu kwenye kilimo? Hapa hapa kijijini hapa tunatoboa. Kama tukikomaa mimi na wewe tukishirikiana yani. Tukiamua kweli kufanya kilimo kweli. Mke wangu tunatoboa. Hayo mafanikio ambayo unataka wewe haraka haraka hayo, baadaye yatakuja kuwa na majuto. Mwenyewe sijui. Huko mjini unataka kwenda wewe mjini huko mke wangu, nataka twende huko mjini. Tutaenda kuhangaika. Hatuna ndugu huko, hatuna rafiki wala jamaa huko. Unataka kwenda huko mjini kufanya nini mke wangu? Huna ramani yoyote kwamba unakwenda mjini unafikia sehemu fulani, Alafu unapewa michongo ya kazi unafanya. Ingekuwa hivyo mbona mke wangu, mbona jambo lingekuwa rahisi. Kitambo mimi ningekuwa niko nangu mjini. Lakini mbona mjini mimi hakunifai. Mimi nimeona bora nikae hapa hapa kijijini. Nilime zangu kilimo changu, Waje watu niwauzie nipate kidogo riziki, maisha yaendelee. Mungu ametujalia nyumba hii hapa hii, hatulipi kodi.
Ni hela kula tu mke wangu.
Hicho unachokijua wewe mume wangu, si ndio? Kwa hiyo unataka uniambie hao wote wanaotoka hapo wanaenda mjini. Hao kuna rafiki yako hapo nyuma hapo. Yeye kule alikuwa na ndugu. Lakini ameondoka, amefika mjini, ametafuta maisha huko, amepata pesa, kaja hapa kajengea nyumba kwa familia yake. Kubwa tu, kaeka na fence. Na alikuwa na nyumba tu, sio hata tena hata ya kwetu kidogo angalau. Lakini unaionaje nyumbani kwao? Paka dukani, yani kwa nje kajenga pia frame. Mama yake anapata biashara pale, anafungua, anauza nini. Wewe umeng'ang'ania kilimo, umeng'ang'ania biashara ya sijui ya kulima, sijui utapata pesa, utawauzia watu, sijui utafuga kuku, utafanya nini. Kwa nini? Haya, ngoja tuchukue mfano mdogo. Hebu angalia hapo tunapopikia. Mvua ikija sisi tunaingiza jiko la mkaa ndani. Angalia nyumba ilivyo. Hivi kwani hujisikia aibu? Kwa ngoja mimi nitoke, yani ukija hapa umetengeneza jiko lako vizuri, umeweka fence, mimi najisaidia ndani. Mimi natoka usiku nje, choo kiko kule, mimi nipo huku. Au hivi mbona haufikiri hata kidogo mume wangu? Umeng'ang'ana tu na mawazo ya kijijini na mawazo ya kijijini hapa. Kijijini wanakusaidia nini?
Mke wangu.
Subiri tu mume wangu, wewe unapenda sana kubishana. Kwani usiwe kama rafiki zako? Kwani wewe hujisikia aibu? Mimi mke wako nilivyo. Unipake mafuta mazuri, nisuke muda wote, nikifumua hizi hapa ni kujichana mwenyewe na kuanza tena kujisuka tena hivi hivi. Lakini vipi ungekuwa umeenda mjini? Umerudi, mimi nimesuka, nakwambia nimependeza, nipo kwenye nyumba yangu, natoka kwenye fence. Mimi maisha mazuri jamani, napenda mume wangu, ndio maana nakuomba, hebu nenda mjini tafuta kazi. Au basi niende mimi.
Hebu nisikize mke wangu. Wewe ukitaka kuangalia maisha ya kuiga ni mabaya, unajua. Yaani ukitaka kuangalia eti fulani ameenda mjini, amefanya hivi, kamfanya hivi mama yake, kamfanya hivi baba yake. Hiyo ni mipango ya Mungu. Mungu ndo anamfungulia mtu riziki. Sasa ukitaka kuforce sasa, mwisho wa siku tena unakuja inakutokea puani. Unakwenda mjini huko, haya, unakwenda mjini huko inakukuta kukuta, unakamatwa huko, unafungwa jela, utamlaumu nani? Siku hizi mjini huko kuna magonjwa ambayo ya ajabu ajabu tu yanatokea tokea tu, limekupata hilo. Unamlilia nani hapa kijijini? Hebu mke wangu, hebu acha hayo mambo bwana. Wewe sasa hiyo cha kuangalia hapo, wewe ingia jikoni huko pika ugali, mimi nenda zangu hivi, nenda zangu kutafuta mboga huko. Kwa hiyo nikirudi hapo tule ugali, mambo mengine yaendelee.
Hayo ndio maisha unayotaka wewe. Kula kulala, hutaki kufanya kazi kwa sababu ya nyumba ya bure hii ya urithi. Sio hata upoje.
Vipi mke wangu, kuna shida gani?
Shida ni wewe. Kwa nini hutaki twende mjini? Hilo swali la kwanza. La pili, hapa panazindiko kwenu? Au wewe ndo kizingiti cha hapa? Kwamba ukiondoka mashamba yote hapo ulioachiwa yanasinyaa na hii nyumba inapotea. Labda ndo maana unakataa tusiende mjini, kwamba ukishatoka hapa mazao yote yanasinyaa hapa, hii nyumba pia inapotea. Kwamba unaogopa hilo. Wewe ndo zindiko? Nijibu.
Hebu nisikilize. Yaani mtu akishakwambia kwamba siwezi na sitaki kufanya hicho kitu, ujue mtu ana maana. Mimi sitaki kwenda mjini kwa sababu tu ni sitaki kwenda mjini. Yaani mimi moyo wangu yani hautaki kabisa kwenda mjini. Mimi nimezaliwa hapa. Sawa? Nimekulia hapa. Na nitakufa hapa. Sijui umenielewa. Kwa sasa mimi nitoke hapa niende huko mjini nikafanye kitu gani mjini? Na kama hayo mafanikio ambayo wewe unataka huko mjini, hata hapa kijijini inawezekana. Cha msingi tu ni mimi na wewe kushirikiana, Tufanye kazi, tufanye kilimo. Tukishalima tutapata mazao mengi tu.
Tutauza, tutapata pesa na tutafanya hivyo vitu ambavyo wewe unavihitaji kwamba vifanyike, lakini sio kutoka hapa kwenda mjini. Alafu usichokijua mjini kuna mambo mengi mabaya. Huko mjini kuna magonjwa huko kibao tu yapo. Huko mjini kuna watu ambao hawana tabia nzuri kabisa, hawana hata maadili. Unaweza kwenda mjini wakakushawishi na kufanya vitu vibaya, mwisho wa siku ukapotea kabisa. Sasa mimi sitaki hayo mambo. Kijijini hapa tunaweza tukaishi vizuri, tuna watu wakatushangaa na tukafanikiwa tukiwa hapa hapa kijijini. Mbona kuna mzee Irani, mzee Mkangala? Mbona ujana wake mpaka sasa hivi uzee wake yupo hapa kijijini na ana mafanikio kibao. Ana matrekta yale, analimisha, Ana mashini za mpunga pale. Mbona yeye siku moja hajakwenda mjini? Mke wangu, tukae hapa kijijini. Mimi kwa mjini sitaki kwenda.
Nimejua kweli wewe zindiko. Na kama wewe zindiko, usinifanye mimi kama zindiko tukawa wawili hapa kwenu. Mimi ninaondoka. Wewe si hutaki kwenda? Nimekuembeleza muda mrefu. Mume wangu twende, mume wangu twende, ni kwa sababu nakupenda, sitaki tuwe mbali mimi na wewe. Lakini wewe zindiko, unataka na mimi niwe zindiko, tuwe mawili kwenu. Sikubali.
Hebu nisikilize. Yaani tabia za kunipandisha sauti sitaki. Yaani usifanye kama vile unaongea na shoga yako hapa. Tambua unaongea na nani. Mwenyewe sijue. Alafu kingine, mumeo akishasema kwamba hataki kitu, acha. Huwezi kujua kwamba anamaanisha nini. Inabidi umheshimu mumeo. Au wewe kungu wako hajakufundisha hiyo? Nyakanga wako hajakuelekeza hilo swala kwamba mume anatakiwa afatishwe kipi, asikilizwe na usimpinge mumeo? Hukuambiwa hilo wewe?
Unanitukana mume wangu. Unanitukana. Masuala ya kungwi na nyakanga hapa yanatokea wapi? Mimi sinakwambia kwa manufaa yetu. Mimi nakuambia kwa manufaa ya mimi na wewe. Lakini wewe ni zindiko. Hutaki kusikia. Wewe unafikiri mimi ninapenda kwenda peke yangu nikuache? Ndio maana nimekubembeleza muda, twende mume wangu. Tukifika huko tunapata pesa, tunakuja kutengeneza nyumba. Hebu angalia hii nyumba ilivyo jamani. Hebu ona.
Hebu nisikilize. Mimi sitaki tena kurudia haya maneno. Nimeshazungumza. Kama wewe ni mtu mzima una akili yako timamu, utakuwa tayari ushanielewa kwamba mimi namaanisha nini. Kwa hiyo sitaki tena kuzungumza hili swala. Liwe mwanzo na mwisho.
Mimi naenda, yani hata ufanyaje, lazima niende. Yaani labda tu nikwambie, lazima niondoke.
Hawa wanawake waliumbwa na kuletwa duniani kama pambo la nyumba. Lakini pia haikuishia hapo. Tukawa tunashauriwa tuwasikilize wanawake zetu kwa sababu kwenye maisha kusikilizana ndo kila kitu. Hapo sasa kwenye kusikilizana ndo kunakuwa na vitu hivi viwili. Iko anachokitaka mwenza wako, uwe unakitaka au ukitaki. Na hapo sasa ndipo unapotokea ugomvi baina ya hawa watu wawili. Unajua hawa wanawake Zumba wana kitu kimoja. Wana kitu kujisaulisha. Mwanamke unaweza kawa naye ndani akaamini kabisa yeye ndo kila kitu na akasahau kuwa mwanaume ndio nguzo ya familia. Iko anachokitaka shemeji, mimi sidhani kama kitakuwa na mantiki. Kwa sababu huko mjini mnapokwenda mnakwenda kuanza moja. Yeye ameona tu maisha ya watu waliofanikiwa, lakini hajui hawa watu wamepitia njia gani kwenye kufanikiwa. Badala yake anatia tu tamaa na matamanio ndani yake. Mimi sioni haja ya yeye kwenda huko mjini au wewe kwenda huko mjini. Unajua anachokifanya shemeji ni kama vile mtu ambaye ameingiwa na matamanio. Mimi sioni sababu ya wewe kwenda mjini. Ni bora tu ungebaki hapa kijijini na ungeendelea maisha yako hapa kijijini.
Yaani ndugu yangu, hicho ulichokiongea mimi nakijua na nakielewa vizuri tu. Lakini tatizo huyu mwenzangu kila nikijaribu kumuelekeza kwamba Kitu hiki kipo hivi kipo hivi, lakini hataki kusikia, hataki hata kuelewa hata mara moja. Yaani kama vile unampiga mbuzi gitaa yani. Yaani inafikia hatua mpaka ananipandishia sauti yani. Yaani kabisa ni kama anasahau mimi ni nani yake. Yaani anasahau kabisa kwamba mimi ni mume wake. Anafoka, anaongea kama vile anaongea na shoga yake yani.
Zumba, huyu mwanamke uliokuwa naye amejisahau ya kuwa kwamba yeye ni mama wa familia. Badala yake sasa akajiona yeye ni baba wa familia. Yaani wewe kakutoa kwenye ubaba, kajivesha yeye sasa ndio baba wa familia. Ndugu yangu, haya ninayokuambia utasikia tena nakwambia. Lakini kwenye maisha yako usipoziba ufa utajenga ukuta. Usiende mjini. Na mshauri pia shemeji, hilo wazo la kwenda mjini limtoke kabisa kwenye akili yake. Vipi Swaiba? Mbona kama unaonekana uko sawa? Kuna shida gani?
Yaani ndugu yangu, yaani malalamiko yote ambayo nilikuwa ninakuletea kuhusu mke wangu, nina 100% mke wangu tayari kashaondoka.
Eh? Acha bwana.
Yaani nimerudi nyumbani. Cha kwanza kabisa nimekuta mlango upo wazi. Naingia ndani. Yaani kila kitu ambacho kinachomhusu mke wangu hakipo, ameondoka nacho. Yaani na 100% kabisa huyu kashakwenda mjini tayari.
Pole sana ndugu yangu. Kimsingi mwanamke hivyo ndivyo alivyo. Unajua mwanamke bwana akiwa anataka jambo lake, asikii la mwazini wala la mnadiswala. Pole sana ndugu yangu. Hao ndivyo wanawake walivyo. Na kwa sababu alikuwa anataka hiyo safari, mimi na asilimia zote huyu itakuwa ameshaondoka. Hivyo basi mimi nisikuweke sana hapa. Ni vyema ukamwahi. Na kama unavyosema atakuwa ametoka muda huu, hata sende itakuwa bado hajafika.
Yaani alafu na hapa ulikuwa unaniona hapa. Nimetoka zangu huko. Nimezunguka kote sijamuona. Hivyo nilikuwa natoka hivi naenda zangu stendi kwenda kujaribisha kama nitamkuta au la.
Ndugu yangu, mimi nisikupotezee muda. Hao ndo wanawake. Na wanawake wameumbiwa hivyo. Mwanamke bwana huwa akitaka jambo lake, huwa anataka litimie kwa wakati. Kaka, mwai. Wewe nenda usichelewe ndugu yangu. Mwai.
Baba sasa kaka, basi ngoja nikamwahi stendi.
Pole sana ndugu yangu. Wanawake hawa.
Hali ndivyo ilivyokuwa hivyo. Nimeshindwa kuvumilia. Kweli nampenda mke wangu, bado nampenda.
Tash, nimekuelewa vizuri sana. Wanawake siku zote hawaliziki, hata wape nini. Alafu mwanamke huyo huyo ndo anaweza kukufanya ukafanikiwa, alafu huyo huyo mwanamke ndo anaweza akafanya wewe ukafeli. Kiuni kafeli, alafu kafeli sana, alafu dakika ya mwisho kaenda longi. Siongei sana wala nini, mimi nakupa gani, lakini sitaki mapepe, nataka utulivu, kufuatilia na kuangalia mbele na nyuma.
Yaani maumivu nayopitia mimi sasa hivi nataka na wao wapitie hivi hivi. Nishaamua sasa.
Si ndio? Sikifani. Paso paso. Utimamu, umakini kama nilivyokuelekeza. Inamwaga damu na inaua. Afu roho ya mtu unaipoteza duniani. Acha mapepo. Utasomana, si ndio? Au sio?
Zumba. Ni bora tukose wote. Sio nikaendelea kuvumilia maumivu. Huyu ni mwanamke wangu. Bado namhitaji. Kama wewe pia unamhitaji, ni bora tumkose wote.
Tashi, usifanye hivyo nakuomba. Tashi, usifanye hivyo nakuomba Tashi. Usifanye chochote kile.
Mume wangu nisamehe mume wangu. Hapana, usifanye hivyo mume wangu. Mume wangu nakuomba usifanye hivyo.